Bingwa ni show ya reality show ya maisha ya kawaida, maisha yetu halisia ya watu, ambao itaonyeshwa kupitia TV3, ambayo itakusanya watu 16, itawaweka kwenye nyumba moja wakionyesha maisha yao ya uhalisia. Sisi tutakuwa tunakifanya, tunakuwa tunatengeneza kila wiki, wanakuwa wanafanya activities ambazo ndani yao wanaonyesha maisha yao halisia. Tuliamini kwamba kuna watu ambao wamepambana kusogea, wamepambana kuwa na ushawishi, na watu wana fans wao, wana platform zao ambao wanawaona sana kwenye mitandao ya jamii. Lakini kwa sasa tukaona tulete idea, tulete kipindi ambayo kinaitwa Bingwa, kuwafanya hawa watu wenye ushawishi, hawa watu ambao wanaonekana, hawa watu wenye platform zao wapate nafasi ya kuwaonyesha watu wao kwenye platform kubwa zaidi ambayo ni TV3. Sasa tunaamini kwamba watu wetu 28 ambao tuliwaleta kwenu ni watu ambao watu wao walioona ni wajanja wao, watu wao waliona mastaa, waliona ni wanyamwezi na wengine ni piskali. Wakusanywe pamoja wawe watu 28 kutafuta watu 16. Tunatoa wito kwa watu wote ambao waliendelea kutupendekezea majina 28 watusaidie kupata watu 16 ambao wataingia kwenye jumba letu. Sasa watu ambao wataingia 16 kwenye jumba letu ni watu wa aina gani? Kwanza tutahitaji wanawake 9, wadada 9 pamoja na wakaka 7. Watafanya nini mule wakiwa kwenye hiyo jumba? Hawa ndo watu ambao watakuwa sehemu ya show. Hawa ndo watu ambao wakiwa mule wanaonyesha maisha yao halisi. Tunaamini kwamba wakipigiwa kula kupitia Startimes On ndo watu ambao platform zao zitatamani kuwaona kwenye jumba letu. Show yetu itaanza rasmi tarehe 12 mwezi wa 7, ambapo tutakuwa na launching event. Alafu show yetu itaenda kwa siku 66.
Na moja ya kazi zetu kama Startimes ni kuhakikisha kwamba wewe unapata maudhui mazuri na yanayokufanya kuburudika. Na kimojawapo, katika ile kampeni yetu tulisema liwalo na liwe, tumeamua sasa kuongeza burudani, na hii tunamaanisha kupitia TV3 kama mnavyoona bango linavyosema Bingwa. Tunachukua vijana kwa sababu wote hawa ambao wamechaguliwa 28 na wataenda kuingia 16 watakuwa ni vijana. Tunajaribu kuwaelimisha vijana jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mule ndani sio kupata tu hela bali elimu wataweza kuzipata, ambao tutashirikiana na taasisi mbalimbali nyingi ambazo zinawagusa direct vijana jinsi ya kutumia social media accounts zao. You can imagine hawa watu wamezoea kushika simu kila siku wana simu, leo wanaenda kuishi sehemu moja bila simu. Just imagine, tumeona official naye amezoea kila siku kupost, lakini anaenda kukaa siku 66 bila simu. Lakini vile vile ni fursa kubwa kwa vijana kwa sababu hii ni ajira. Lengo na madhumuni tumeweka hii au tumefanya kitu kama hichi kuweza kuelimisha watu tusitumie mitandao ya kijamii tofauti, lakini pia unaweza kuutumia vizuri na kutengeneza income.
Mambo vipi? Kwa jina naitwa Joel Mkatus Matiku. Instagram natumia Photogenic Mtoto. Mimi pia ni mshiriki wa Bingwa Show, naomba uweze kunipigia kura niendelee kuwepo.
Naitwa Sarah Kombo, unaweza ukaniita Miss Kombo. Nilikuwa naomba unipige kura yako.
Naitwa Zaina Mchombora, kwa username ya Instagram natumia z_cute. Ni msanii wa kizazi kipya, ni mshiriki wa Bingwa. Unaweza kunipigia kura kupitia Startimes On.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.